Residents of Shela village in Malindi are up in arms against the implementation of fish project by an investor from China. Trouble started when the Chinese company started the construction of the project in front of a Portuguese church declared as part of Kenya's national heritage and museum. The residents argue that the fish project cannot be constructed in front of the museum because it's a major tourist attraction site in the area. Husna Mohammed has a story.
Museum tunavyojua ni gazetted historical site, na hapa naona kama kuna historical injustice imefanyika.
A row is brewing between the residents of Shela village of Malindi town and a Chinese investor who is implementing a fish project next to the Portuguese chapel, a major tourist attraction in the coastal town.
Any gazetted park, any gazetted monument ni lazima ikuwe na reserve, lakini ni kama museum kuna jambo fulani na hawa Chinese investors. Museum kuna kanisa hapa, hili kanisa kuna waumini zaidi ya 1,000 kila mwaka wanakuja kuomba. Historia imepotea, parking area imepotea.
According to Malindi residents, about 4,000 pilgrims visited the chapel and held prayers at the site. The Portuguese church is believed to have been constructed in the 15th century by Vasco da Gama.
Sisi huwa tuna hapa tuna depend hii museum pia kusurvive hapa, sababu tunasema domestic tourist, lakini pia imefungiwa kabisa, haionekani.
Ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa watu kuja, watashangaa kuna biashara nyingine na ambapo watu wanatoka mbali, kutoka everywhere in the world, Portuguese wanakuja hapa kuangalia hichi kitu. Hapa ni mahali pa wageni, hapa ni mahali pa histories. This is an old town.
Shela residents claim the area will be too congested if the building is built and that it will be difficult for assistance to be provided when needed in case of an emergency.
Na watuonea kwa sisi maskini, wao Mchina ana pesa. Kwa hivyo kama wanatufanya unyonge, kwa nini wanatufanya mnyonge sana tena? Kwa hivyo tafadhalini, naomba hawa watu watoe barabara.
Malindi Museum curator, who manages the chapel, absolved the National Museums of Kenya from blame.
Plan iliyochorwa kwanza ilikuwa na madhara kwa ile nyumba yetu ya Portuguese Chapel, na baada ya kumhusisha, ile plan ilirudishwa Malindi Municipal Council kwa Engineer Mwabati na wahusika wengine, ikafanywa marekebisho, na mwisho mjengo tunavyoona ukiinuka, unainuka ukizingatia ile turathi muhimu iko hapo.
Following the row, the government is now in catch-22 situation, torn between allowing the fish project to go ahead or to protect the museum that also acts as a source of revenue. Husna Mohamed, KTN News.
Ahead in sports, we tell you the significance of car number